Miaka 21 na makundi matatu, makabila matatu ya Kiyahudi. Kabila ya kwanza Banu Qainuqa, kabila ya pili Banu Quraidha, na kabila ya tatu au kabila la tatu Banu Nadhir. Hawa mabwana ahadi walioivunja ya kwanza, maana ahadi walizozivunja, mikataba ya Mungu walioivunja, sheria nyingi za Mungu walizozivunja hazihisabiki, hazihisabiki. Nakupa mifano miwili tu kwa leo. Banu Qainuqa waliingia mkataba na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam mara baada ya vita vya Badri kuisha. Aliyevunja mkataba ule ni wao. Banu Quraidha waliingia na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam mkataba, na mikataba yote ilikuwa ni mikataba ya amani. Banu Quraidha walivunja mkataba na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika vita vya Ahzab. Ukienda katika Sulhul Hudaybiyah walikubaliana na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam waandikishane, waingie mkataba miaka 10, miaka 10 wapumzike, wasipigane. Wa kwanza kuvunja ahadi ile ni wao, wa kwanza kuvunja makubaliano yale ni wao, wa kwanza kuvunja mkataba ule ni wao. Na Qur'ani tukufu imetwambia Mayahudi ni wavunjaji wakubwa sana wa ahadi na makubaliano. Njoo sasa usikilize Qur'ani, sura ya pili Al-Baqara aya nambari 100. Allah anasema awa kullama ahadu ahdan nabadhahu fariqun minhum, je, hamjui ya kuwa kila wanapofunga ahadi, kila wanapoingia makubaliano na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nabadhahu fariqun minhum, basi huwapo kikundi miongoni mwao wanakuja kuvunja ahadi ile, wanakuja kuvunja mkataba ule, na wanakuja kuvunja makubaliano yale. Bal aktharuhum la yu'minun, bali wengi wao hawana imani, si wenye kuamini. Ukienda katika sura ya tatu Al-Maida aya nambari 13, msikilize Allah anavyosema, anakupa picha kamili ya Mayahudi namna walivyokuwa hawana muamana, hawana dhamana, hawana makubaliano, hawana uaminifu, ni makhawana, makhain wakubwa kabisa. Allah anasema fabima naqdihim mithaqahum, kutokana na kuvunja kwao mara kwa mara maagano yao, makubaliano yao, ahadi zilizopo baina yao na baina ya Waislamu. La'annahum, tumewalaani. Mayahudi wamelaniwa ndugu zangu. Qur'ani imesema la'annahum, tumewalaani, waja'alna qulubahum qasiyah, na tukajalia mioyo yao kuwa migumu kabisa. Kama hilo halikutoshi, katika Suratul Anfal aya nambari 56 Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia alladhina ahadta minhum, wale ambao umeingia nao maagano, wale ambao umeingia nao makubaliano. Thumma yanquduna ahdahum fi kulli marratin wa hum la yattaqun, kisha wakawa ni wenye kuvunja maagano yao, ahadi zao, mikataba mlioingia mara kwa mara, na wala hawakuwa wenye kumcha Mungu. Qur'ani tukufu inatuambia hivyo. Waislamu, Nataka leo nikupe sasa sheria kuu. Nataka nikupe sasa sheria kuu, makubaliano makuu, agano kuu, mkataba mkuu aliyoingia nao Mola ndani ya kitabu cha Taurati, ambao wameuvunja na kuukanyaga. Ikiwa Mungu mwenyewe wanashindwa kumheshimu, watamheshimu nani? Ikiwa Mungu wanashindwa kumthamini, watamthamini nani? Qur'ani tukufu sura ya 3, Qur'ani tukufu sura ya 5, Al-Maida aya nambari 32. Allah anatuambia ameingia ahadi na wao katika Taurati, ameingia makubaliano na wao katika Taurati, amewaletea sheria na akaandikisha juu yao katika Taurati.